Leo katika masaa au dakika chache ambazo ziko mbele zetu, ili kwamba tukaweze kujifundisha neno la Bwana, tukasikize Mungu ananena yapi juu ya maisha yetu siku ya leo, kwa sababu wakati na muda wote Mungu hunena na watu wake. Kwa hivyo wewe ambaye umechagua au umejikuta kwamba umefungua page hii ukajikuta kwamba uko mahala pale, sio uweza wako, sio umejiongoza, bali naamini ya kwamba ni Roho Mtakatifu wa Mungu tunayemtumikia ndiye ambaye kuongoza, ili kwamba tukapatane katika kusikiliza hili neno la Mungu, ili Mungu akapate kutenda na kukutana na hitaji ya moyo wako na kukubariki na kukunenea, kwa maana mahali popote ambapo Mungu hushuka na kunena, upendo wa Bwana hapabaki the same, bali hutenda ishara na miujiza katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo huenda ikawa ulikuwa na haraka zako, pengine huenda ikawa ulikuwa na muda wako mzuri, nachukua nafasi hii kukualika katika dakika hizi chache ambazo ziko mbele zetu, ili kwamba tukaweze kunena neno la Bwana, kwa maana neno la Bwana ndilo uhai, neno la Bwana ndilo uzima, na neno la Bwana ndicho chakula chako mpendwa Bwana. Hakuna yeyote ambaye anaweza kukaa pasipo ya neno la Bwana. Kumbuka maandiko yanasema ya kwamba vitu vyote viliweza kufanyika ni kwa sababu ya kila neno ambalo Mungu aliweza kulinena. Hivyo naomba siku ya leo, hata nawe juu ya hali yako, juu ya maisha yako, juu ya mambo yote unayoyapitia, acha siku ya leo Mungu akapate kulinena, na jambo lolote lile ambalo halijapata kuumbika likapate kuumbika juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki na Bwana akutende vyema tunapozidi kuendelea. Kwako wewe, pengine ndio siku yako ya kwanza au ni mara yako ya kwanza kukutana pamoja nami katika channel hii. Naitwa Mchungaji Lawrence na nimeokoka. Yesu ni Bwana, ni Mwokozi katika maisha yangu, ameniokoa na amenihifadhi na amenidumisha katika imani, na mtukuza ni kwa sababu ya kuniokoa nilipokuwa mwenye dhambi, akaniita ili kwamba niingie katika ufalme wake nikamtumikie katika jina la Yesu Kristo, ili nikaweze kupata uzima, taji ya uzima milele katika siku zijazo. Kwa hivyo Mungu akubariki na kutende vyema na hudumu na kanisa hili la EndDay Revival Ministry International. Tuko hapa nchini Kenya katika mji wa Nakuru, mahali pa Showground. Unapoingia mahala pale utapata kuelekezwa. Kanisa letu liko mahala pale, ni kubwa, utapata watumishi wa Mungu, waombaji, waombezi wakizidi kuomba usiku na mchana. Ni kwa sababu ya nyakati hizi ambazo tunazoziishi, nyakati ambazo ni za hatari. Kwa hivyo ni vizuri tunapojiweka katika mpangilio na utaratibu wa Bwana, tunapozidi kutafuta kujua njia na mapenzi ya Mungu katika maisha yetu siku ya leo. Karibu sana, Bwana akutende vyema na Bwana akuinue katika jina la Yesu Kristo. Siku ya leo naomba tukapate kuingia katika maandiko ya Bwana katika kitabu cha pili cha Wafalme mlango wake wa kwanza kuanzia mstari ule wa kwanza hadi wa tano, na naamini ya kwamba Mungu atanena na wewe siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Ni kichwa cha ujumbe wangu ni kwamba usihangaike, Mungu yuko, katika jina la Yesu Kristo. Usihangaike mpendwa, kunaye Mungu aliye na uweza juu ya hali yako kwa jina la Yesu. Basi maandiko yasema hivi: ikawa baada ya kufa kwake Ahabu, Moabu wakawaasi Israeli, na Ahazia akaanguka katika dirisha la chumba chake orofani katika Samaria, akaugua. Akatuma wajumbe akawaambia, enendeni mkaulize kwa Baal-zebubu mungu wa Ekroni kwamba nitapona ugonjwa huu. Lakini malaika wa Bwana akamwambia Eliya Mtishbi, ondoka uende ukaonane na wale wajumbe wa mfalme wa Samaria, ukawaambia, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mnakwenda kuuliza kwa Baal-zebubu mungu wa Ekroni? Basi sasa Bwana asema hivi, hutashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa. Eliya akaondoka. Wacha nifike hapo, na Mungu wetu atubariki na tutende vyema tunapozidi kuendelea na ujumbe huu wa siku ya leo. Neno la Bwana, mpendwa Bwana, limezungumza kuhusu habari ya mtu mmoja ambaye alikuwa ni mtu mwenye cheo, mtu ambaye alikuwa ni mkubwa, mtu ambaye Bwana aliweza kumsaidia akaweza kukawa jinsi ambavyo alivyokuwa, jinsi ambavyo nawe pia mpendwa wa Mungu, mahali popote ambapo ulipo, nchi yote ile ile ambayo upo, mahali popote ambapo ulipo, kazi yote ile ambayo unaifanya, kunaye Mungu ambaye Amekuwezesha ukapata kufika katika hiyo nafasi na katika hiyo hali ambayo uko, mpendwa wa Bwana, siku hii ya leo. Na tunaona hapa, mpendwa wa Bwana, ya kwamba Biblia inazungumzia habari ya huyu mtu ambaye anaitwa ya kwamba alikuwa anaitwa Ahazia. Biblia imesema, mpendwa wa Bwana, ya kwamba baada ya kufa kwa Ahabu, Moabu waliweza kuasi Israeli, na huyu Ahazia ambaye alikuwa ameinuliwa na Bwana akawa katika position kubwa, Biblia inasema ya kwamba baada ya kule kuasi, ugonjwa ukapata kuingia katika maisha yake, mpendwa wa Bwana. Kwa sababu gani? Aliweza kuanguka kutoka katika ile dirisha la chumba ambalo alilokuwa. Naamini ya kwamba, mpendwa wa Bwana, kuna mambo mengine ambayo yaliweza kutendeka, hatujui ilifanyika ni kwa sababu gani, lakini kila jambo ambalo hutendeka huwa linatendeka kwa kusudi na mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Tunaweza tukakosa kuelewa ni kwa nini inatendeka, tunaweza tukakosa kuelewa ni kwa nini tuko katika ile hali. Siku ya leo pengine unayenitazama, kuna mambo ambayo unayapitia, unajiuliza maswali mengi, ni kwa sababu gani yametendeka, ni dhambi gani hii ambayo umefanya, ni maasi gani hapa ambayo umeyatenda. Wacha nikuambie, mpendwa wa Bwana, ya kwamba mabaya yote hutendeka ni kwa sababu ya kitu ambacho kinaitwa uasi au rebellion katika lugha ya Kiingereza. Bwana asifiwe sana. Tunapoasi neno lake Mwenyezi Mungu, tunapoasi mausia yake Mwenyezi Mungu, Mungu huwa anatuachilia na tunaenenda katika mawazo na katika ushauri wetu, wapendwa wa Bwana, kama maandiko yanavyotushauri na inavyotuambia katika kitabu cha Warumi 1 ya kwamba kama jinsi ambavyo wanadamu walivyokataa kukaa na Mungu ndani ya maoyo yao na ndani ya mawazo yao na ndani ya mipango yao, Bwana Mungu akapata kuacha ili wakapate kuzifuata njia zao na sheria zao na mausia yao, wakadhani ya kwamba wanaenda mbele, lakini ikawa kumbe ndio mwanzo wa mwanguko wao. Wapendwa, Bwana tusaidie sana siku ya leo. Wapendwa Bwana, siku ya leo nimekuja na ujumbe kwako ya kwamba huenda ikawa kuna mambo mengine ambayo unayoyapitia ambayo hujafahamu na kuyaelewa. Tunaona huyu mtu ambaye anaitwa Ahazia, Biblia inasema ya kwamba aliweza kuanguka kutoka katika dirisha la chumba chake alipokuwa katika orofa. Bwana asipewe sifa. Alikuwa katika nyumba yake ambayo alikuwa amebarikiwa na Bwana, ilikuwa ni nyumba ya orofa. Sio wengi ambao wamepata nafasi ya kuishi katika nyumba ya ghorofa, sio wengi ambao wamepata nafasi na neema ya kukaa katika ile maisha ambayo alikuwa anakaa. Wapendwa wa Bwana, ninaamini ya kwamba anaishi katika orofa ni mtu ambaye amejaliwa na mema na kibali na neema yake Mwenyezi Mungu. Wapendwa wa Bwana, Bwana asifiwe sana. Lakini wapendwa wa Mungu, kuna jambo ambalo linakosanga au linafanyanga tunapata kuingia katika shida ya matatizo. Alipoweza kuinuliwa mahala pale, alikosa nafasi ya Mungu katika maisha yake, akawa kujiongoza na akawa kujitawala, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba watu walipoasi Israeli kwa sababu ya kukataa kutumika na kumwamini huyu Bwana Mungu wao. Bwana apewe sifa. Biblia inasema ya kwamba alipoanguka katika ile ghorofa akapata kitu ambacho kinaitwa ugonjwa, akapata kuugua. Wapendwa, Bwana asifiwe sana. Alipougua katika ile maisha yake, yeye kwa sababu ya kutojua Mungu, kutojua kwa sababu gani ako katika ile position. Huenda ikawa, mpendwa wa Bwana, uko katika position ili kwamba ukapate kutumikia Bwana, ili kwamba ukapate kutangaza kazi ya Mungu, ili kwamba ukapate kuhubiri injili ya Kristo, watu wakapate kujua Mungu, ukakaja ukajisahau. Wapendwa wa Bwana, ikaleta kitu ambacho kinaitwa kuteleza na akapata kuanguka na ikaleta ugonjwa katika maisha yake. Na hata katika mahala pale, baada ya kupokea onyo, wapendwa Bwana, kwa sababu kuna mambo mengine ambayo hutendeka katika maisha yetu, Mungu anaweza akatumia njia moja au nyingine kwa katika habari hapo msaada wangu unapopatikana. Bwana asifiwe sana. Si kwamba Daudi alikuwa amepungukiwa sana, si kwamba Daudi alikuwa amekosa jambo Akasema ya kwamba sasa nitatafuta nguvu kwa Beelzebubu. Wapendwa Bwana, ni mara ngapi tumetafuta nguvu kwa watu ambao ni wa dunia, kwa watu ambao ni manabii wa uongo, wakakula mali zetu, wakakula masaa yetu, wakakula hata maono yetu. Wapendwa wa Bwana, tukakosa kusaidika. Siku ya leo, wapendwa wa Bwana, nataka nikutahadharishe, nikuambia kwamba Mungu anahuzunika tunapomwacha, tunapomwasi na kuanza kutafuta msaada wetu kwa mahali pengine. Kwa maana Biblia inasema ya kwamba alipotumana mahala pale, Mungu akaona wale wajumbe waliotumwa, naye pia akafanya operation yake kule kwingine. Bwana asifiwe sana. Akamtumia mtumishi wake Eliya. Bwana asifiwe sana. Akamwambia kwamba enenda, kwa maana naona mtu nimejaribu kumkanya, nimejaribu kumvuta kwangu, lakini badala ya kuja kwangu ndivyo the more anavyozidi kusonga mbali. Hivyo akamtuma ili kwamba akapate kumuuliza, je, hakukuwa na Mungu wa kweli katika Israeli ndiposa ukakimbia kwa nguvu za Beelzebubu? Siku ya leo mpendwa wa Bwana, kuna neno au kuna swali ambalo Bwana anakuuliza mahali popote ambapo ulipo, ya kwamba je, hakuna Mungu wa kweli anayeweza kukuokoa? Baadaye hakuna Mungu wa kweli ambaye masikio yake sio mazito, ndiposa ukamwasi ukakimbia katika ufalme wa giza, ukakimbia katika kutafuta mambo mengine ili kwamba ukapate kusaidika. Mpendwa, Mungu hapendezwi wakati tunapomwasi. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa muda na wakati wote hujaribu kila mbinu. Hapa tazama, akamtumia mtumishi wake ili kwamba akapate kumrejesha huyu ambaye alikuwa ni wa kupotea. Bwana asifiwe sana. Akamwambia kwamba ondoka uende ukaonane na wale wajumbe wa mfalme wa Samaria, ukawaambie ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli, hapana Mungu katika nchi hii, hapana Mungu wapendwa Bwana katika moyo wako na katika maisha yako, wapendwa Bwana. Ndiposa unakimbia kwa waganga, ndiposa unakimbia kwa watu wa mitishamba, ndiposa unakimbia kwa manabii wa uongo, ili kwamba wakakupata kukunenea mambo ya kukufurahisha. Wapendwa wa Mungu, siku ya leo si neno la Mungu linashuka likituambia kwamba tusije tukashuka kwingine, bali tutafute msaada wetu katika yeye, kwa maana yeye anapatikana kwa wale wote wanaomtafuta katika bidii na watapata kumuona. Bwana asifiwe sana. Biblia imesema mpendwa, ya kwamba Mungu akakasirika, akauliza, hapana Mungu kweli? Mbona mnaniasi? Mbona mnaniacha? Ni mara ngapi wapendwa Bwana tumeacha Mungu wa kweli, tukatafuta Mungu wa mambo mengine ambayo hayatusaidii, tukatafuta miungu ya vitu vinavyoonekana katika macho yetu, wapendwa Bwana, tukakuliwa mali zetu, tukakuliwa fedha zetu. Kumbuka katika kitabu cha Marko 5 inazungumzia habari ya mama mmoja ambaye alikuwa na shida sana katika maisha yake. Alikuwa na mali zake, alikuwa ametajirika, wapendwa Bwana, lakini alipokuwa na shida hiyo, fedha zake hazingeweza kumsaidia, uweza wake hakuweza kumsaidia. Biblia inasema mpendwa ya kwamba akatafuta nguvu msaada wake kwa waganga, akatafuta msaada wake kwa watu wa mitishamba, lakini ugonjwa ule ndivyo ukazidi kuwa mbaya na zaidi na zaidi. Ni kwa sababu Mungu hakukuwa katika hizi kazi au katika wale au mahali pale alipokuwa anatafuta msaada wake. Wapendwa, ni vizuri ukapate kuelewa Mungu anapatikana wapi. Bwana asifiwe sana. Sio mahali popote pale utakapoenda utapata msaada wako. Sio wote wamwitao Bwana Bwana wanamwamini Bwana. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu anasema ya kwamba kunaye yule ambaye yuko kule juu mbinguni, ambao tukiinua macho yetu kwake tutapata kusaidika. Bwana asifiwe sana. Hapa tunaona hasara ya kwamba tunapomwacha Bwana, Biblia inasema katika hiyo Marko 5 ya kwamba alivyozidi kutafuta msaada wake ndivyo hali yake ikazidi kuwa mbaya. Siku ya leo nakuambia nini? Ukimwacha Mungu hali yako itazidi kuwa mbaya, itazidi kuwa mbaya zaidi, hautapata msaada wako. Lakini unapomrejea Bwana, hakika atanyosha mkono wake ili kwamba akapate kukupokea, ili kwamba akutane na hitaji ya moyo wako. Bwana asifiwe sana. Biblia imesema ya kwamba Mungu alipokasirika akasema, mpendwa, ya kwamba kwa sababu umeniasi, basi hautatoka katika kile kitanda ambacho ulipo. Bwana atusaidie sana. Siku ya leo mpendwa Bwana, Mungu akinena jambo hakuna anayeweza kulipinga. Bwana asifiwe sana. Siwache siku ya leo tukampendeze, tukamrejea huyu Bwana, tukampendeze ili kwamba akapate kunena jambo lililo nzuri juu ya maisha yako mpendwa Bwana. Aliponena mpendwa kwamba huyu Ahazia hatatoka katika kile kitanda, wapendwa wa Bwana, hakuna awezaye kulibadilisha neno la Bwana. Wacha siku ya leo tumfurahishe Bwana, tuje karibu na yeye, kwa maana anasema ya kwamba tukimkaribia naye atatukaribia, tukimsogea naye atatusogea, tukimwita atapata Atatuonyesha mambo makubwa, atatuponya, atatuinua, atakutana na hitaji ya mioyo zetu tunapozidi kumsongea karibu. Bwana asifiwe sana. Lakini tunaona hapa, mpendwa wa Bwana, ya kwamba huyu alipoasi, alipoacha hiyo njia ya Bwana, Biblia inasema ya kwamba hakutoka katika kile kitanda ambacho alichokuwa. Siku ya leo, wapendwa wa Bwana, huenda ikawa kuna mambo ambayo imetupeleka katika kitanda chetu cha kuugua. Bwana asifiwe sana. Imetupeleka mioyo zetu, tunaugua usiku na mchana, hatulali, tunahitaji hili lakini hatupati, tunahitaji lile hatupati, tuko katika kitanda cha ugonjwa. Wapendwa wa Bwana, hatutatoka katika kile kitanda cha mahitaji iwapo hatutakubali kumrejea huyu Mungu wa kweli, ili kwamba akapate kukutana na hitaji zetu. Wapendwa, Bwana asifiwe sana. Mrejee Bwana siku ya leo, mwite siku ya leo, wapendwa wa Bwana. Usije ukakimbia, usije ukatafuta msaada wako kwa miungu mingine ambayo ni ya kigeni, kwa miungu ambayo haiwezi kukusaidia, kwa miungu ambayo inanena habari tu ya kukupendeza. La afadhali uambiwe ya kwamba umeasi, ya kwamba umetenda dhambi, urejea katika Bwana ili ukapate kupona roho yako na nafsi yako. Wapendwa, Bwana asifiwe sana. Uasi, wapendwa wa Bwana, ni mbaya sana. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba ni kama uchawi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo siku ya leo, wapendwa wa Bwana, wacha tusije tukamwasi Bwana, bali tukamrejee tena ili kwamba akapate kunena neno nzuri juu ya maisha yetu. Aliponena mabaya, wapendwa wa Bwana, kuhusu Ahazia, wapendwa wa Bwana, hakika Ahazia hakuweza kutoka katika kile kitanda kama jinsi ambavyo neno la Bwana lilivyonena, kwa maana neno la Bwana likinena hakuna anayeweza kulipinga. Wacha siku ya leo, wapendwa, nikurejeshe katika Bwana ili kwamba Mungu akapate kunena mambo mazuri ya kupendeza katika jina la Yesu Kristo, ili kwamba ukapate kupata msaada wako katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Kumbuka mtu ambaye anaitwa Hezekia. Biblia inasema, mpendwa Bwana, kwamba alipoletewa habari mbaya, yeye alienda katika huyu Bwana na akageuza uso wake, akamlilia huyu Bwana, akamwambia, kumbuka jambo lote lile ambalo nimetenda mazuri mbele zako, wapendwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Yeye hata kama aliletewa habari ya kufa kwake, Bwana asifiwe sana, alikimbia na akamgeuza uso wake katika ukuta na akamkumbusha Bwana, kumbuka mema na mazuri. Ule uzuri wake, wapendwa Bwana, uliweza kubadilisha neno la Bwana, kwa maana neno la Bwana halibadilishwi na mwanadamu, halibadilishwi na waganga, halibadilishwi na wachawi, halibadilishwi na marafiki zetu, bali neno la Bwana linabadilishwa na matendo yetu mbele zake, wapendwa. Bwana asifiwe sana. Acha matendo yetu siku ya leo ikabadilisha mabaya yote ambayo yalikuwa yamepangwa na ule adui, ili kwamba tukarejeshewe uhai wetu, uzima wetu, afya yetu, amani yetu, furaha zetu katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Lakini tunapoasi, wapendwa Bwana, Mungu atatuachilia na kutoka katika ile kitanda, kutoka katika ile masikitiko, kutoka katika ile hali ya hatari. Wapendwa Bwana, hakuna atakayeweza kukutoa. Si heri tukamrudie Bwana aliye na uwezo wa kutuokoa. Hezekia alipomrejea Bwana, wapendwa Bwana, matendo yake mema na mazuri yaliweza kumwokoa. Hata nawe siku ya leo, acha matendo yako yakae mema na mazuri, songa karibu na Bwana naye akakusongea, na hakika atakaponena neno nzuri juu ya maisha yako, hali yako itapata kubadilika na utapata kuishi maisha mazuri, maisha mema, maisha ya furaha, maisha ya amani katika jina la Yesu Kristo. Acha siku ya leo ufungue moyo wako, ukakate kauli, ukamrejee Bwana ili kwamba Bwana akapate kukuzungumzia na kubadilisha hali ile, hata kama ulikuwa katika kitanda cha kufa, lakini kama jinsi ambavyo tulivyokumbuka Hezekia, nawe pia akapate kukumbuka siku ya leo, ili kwamba akuongezee miaka mingine ambayo isiyokuwa na hesabu katika jina la Yesu Kristo. Amani yako na furaha yako na ndoa yako na kazi ya mikono yako ikabarikiwe na ikageuzwe ikawa ya furaha tena katika jina la Yesu Kristo. Kumbuka uasi ni kama dhambi ya uchawi mbele zake Bwana. Tumrejee Bwana siku ya leo, na hakika atakuwa kutubariki na kututenda mambo mema na mambo mazuri. Asante sana kwa nafasi yako, asante kwa kunipa nafasi. Sitanena mengi siku ya leo, lakini kumbuka hili swali ambalo Mungu aliuliza ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli. Je, umemsahau Mungu siku ya leo? Kama ulikuwa umemsahau, siku ya leo amekukumbusha ya kwamba yeye yuko tayari, amenyosha mkono wake ili kwamba akapate kukupokea tena, ukapate kupokea kuendelea mbele katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Mungu iwe nawe, ubarikiwe na Bwana, kibali cha Bwana kikawe juu yako, urejeshewe hali yako tena katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki na Bwana akutende mema. Tukutane tena wakati mwingine wa Bwana.
Shalom, shalom.